Hakika jukumu letu namba moja ni kukujuza wewe taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Unazipata hapa Data Sports, no bla bla. Sisi tunakupa taarifa za kina kweli kweli za michezo na burudani. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ya kuzungumza wakati huu ni Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kusambaza mabati aina zote, mgongo midogo lakini migongo mipana pamoja na zile za mfano wa kigae. Zinapatikana kuanzia geji 28 na geji 30 kwa bei za kiwandani kabisa. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unaiona hapo chini ili uweze kupata mabati bora zaidi. Kwa maana ukinunua kwao pia unapata warranty ya miaka 10. Hii haijawahi kutokea. Na ukinunua bati nyingi kuanzia bati 80 unapata pia zawadi ya simu ya mkononi. Una enjoy kweli kweli kupitia Mabati Bora TZ. Niko na Dominic Salamba, mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Bana brother, mambo vipi?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Bana salama, habari za siku mbili tatu kaka?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Ndio.
Ndio.
Bana, hiki ni kipindi cha tetesi. Mambo mengi kweli brother yanazungumzwa. Lakini lengo la kufika hapa bwana, tujaribu kuzidiscuss hizi tetesi ambazo zinazungumzwa ikitokea, kwa sababu tetesi bwana mara nyingi haziwi taarifa rasmi, kwa sababu muhusika hajathibitisha wala wahusika wa pili nao hawajathibitisha, lakini sisi tunazizungumza ikitokea, tunaweka makadirio itakuwaje na mafikirio yetu. Taarifa bwana za ndani kweli kweli nimezipata zinazungumza kuhusiana na Makudubela Skudo ambaye alikuwa anacheza Marumo Gallants, inazungumzwa huenda akajiunga na wananchi. Tuanzie hapo kwa Skudo. Unadhani hizi taarifa zimekaaje, na ikitokea kweli Skudo akajiunga na wananchi utakuwa ni usajili sahihi kwa Young Africans kuelekea msimu mwaka 2023 2024?
Kwanza nafikiri kama ulivyozungumza, hiki ni kipindi ambacho cha tetesi, na siku zote kwenye tetesi ndio kuna habari.
Ndio. Ndio.
Habari nyingi zinaanzia kwenye tetesi kama hivyo, na baadaye nyingine zinakuja kuthibitika, lakini nyingine haziwezi kutokea, kwa ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia kwa upande wa hiki ambacho umekizungumza kuhusu Skudo na klabu ya Yanga, miongoni mwa maeneo ambayo klabu ya Yanga tunafikiri kama wadau wa soka wanatakiwa waweze kuyafanyia kazi ni kwenye hizo area za wings zote mbili, kwa maana kulia na kushoto.
Wings. Yes. Ndio.
Na tayari mpaka muda huu wametangaza winga mmoja ambaye nadhani wametangaza siku ya jana kutoka kule nchini Kongo, Maniema.
Ndio.
Kwa bado winga moja, na ukiangalia Skudo unamzungumzia miongoni mwa vijana ambao wana uwezo mzuri, wana kasi, wana maarifa, na amekuwa vile akichangia kwenye kutengeneza nafasi, lakini na kufunga pia na timu yake katika msimu uliopita unaoisha. Manake Marumo walifika hatua nusu finali, waliweza kuondoshwa na Yanga, na kile ambacho alikifanya wapenzi wengi wa soka ndio waliweza kumfahamu na kuweza kuvutiwa nayo.
Yes.
Kwa hiyo kama ikitokea anakuja klabu ya Yanga kwa level aliyofikia na kwa timu ambayo alikuwa anachezea, si kitu kibaya, isipokuwa atakuwa anakwenda kuongeza kitu kwenye klabu ya Yanga, hasa kwenye hizi pande za pembeni. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu kizuri, lakini ni wakati ambao kwa ulivyozungumza watakuwa wanazungumzika wengi katika hizo nafasi, kwa sababu Yanga nao wanajua katika msimu unaokuja hautakuwa msimu mdogo. Tukiangalia ambacho anakifanya Simba, ambacho anakifanya Azam, ambacho anakifanya Geita, wote wamekuwa katika mazingira Geita, Singida Big Stars au Singida Fountain Gate, wafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe wenyewe wakiwa ni mabingwa watetezi, lakini pia wamefika fainali ya kombe la shirikisho, lazima warudi katika kasi ile ile. Kwa lazima watafute watu ambao watakuwa wana ubora kuliko hao walioondoa. Unapomuondoa Kisinda, unamuondoa Morrison, watu wanategemea ulete mtu ambaye atakuwa na level ya tofauti ili waweze kuiona Yanga ikiingia hatua ya makundi au robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Sasa hapo unapomuondoa Kisinda, unapomuondoa Morrison, unatakiwa ulete mtu wa level tofauti. Unavyomuona Skudo anaweza akawa level tofauti na kuziba haya magepu ya hawa ambao wameondolewa.
Ukiangalia anachokifanya Skudo na ambacho anakifanya Morrison ni kama vinashabihiana.
Yes.
Tofauti iliyopo ni kwamba Morrison kasi yake imepungua.
Ndio.
Yaani ile kasi ambayo alikuwa nayo msimu wa kwanza, anakuja Yanga, anaingia Simba. Na nafikiri kama kuna sababu ambayo imeweza kumuondoa Yanga ni hiyo kubwa, kwamba ukiangalia kasi yake na kwa nafasi anayocheza, anahitaji mtu ambaye atakuwa na kasi kubwa ili kuweza kupressurize walinzi, lakini pia kwa wakati mwingine kutumia mazingira ya kuwa na idadi ndogo ya walinzi baada ya kutumia mfumo wa counter attack kuweza kushambulia. Lakini kwa siku za karibuni akienda safari moja ya pili amechoka. Kwa hiyo kwa vitu vikawa vinapungua, wakati mwingine akiingia anatengeneza mazingira magumu kwa mlinzi wa pembeni, anashindwa kutoa backup. Kwa hiyo nafikiri iko ambacho kimefanya pengine waweze kumuaga. Kwa hiyo kumwangalia Skudo kasi yake na umri wake aliokuwa nao, nafikiri anaweza kwenda kufiti na kwenda kuongeza kitu cha ziada, hasa kwenye kutumia nafasi ambazo anakuwa anazipata na kufunga kutokea pembeni.
Bana, brother Dominic Salamba, kuna kitu pia ambacho hapa nataka tukizungumze kidogo. Hizi ni tetesi, lakini tunatazama pia huyu mchezaji mwenyewe pia ubora wake, lakini pia tunatazama udhaifu wake. Tumeangalia ni mchezaji ambaye mara nyingi anatumia kasi na vitu kama hivyo, lakini ukijaribu kutazama katika mashindano ya CAF, namaanisha kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wao walitolewa nusu fainali na Young Africans mpaka kufikia kwenye ile hatua, Skudu ukijaribu kutazama amecheza takriban kama michezo minne kama nitakuwa sahihi hivi, na wao ukiangalia kutoka hatua ya makundi mpaka nusu fainali kuna michezo 10, yani michezo 6 inakuwa kwenye hatua ya makundi, miwili robo fainali, miwili nusu fainali.
Nali nusu 10.
Hii haitoshi kuonyesha kwamba labda Skudu kiwango chake si kizuri sana, na ndio maana hata kupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu katika mashindano haya ya kimataifa.
Mchezaji anapata nafasi kwa vitu vingi. Jambo la kwanza ni ubora alionao, lakini jambo la pili ni mbinu ya mpango wa mwalimu. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji mwingine anaweza akawa si chaguo la kwanza kutokana na plan ambazo anazo mwalimu, na plan inategemea na aina ya kundi ambalo mwalimu analo. Mfano mdogo unaweza kuzungumzia mtu kama Kibu Dennis, kabla hajakuja mwalimu wa saizi wa Simba alikuwa hana nafasi.
Ndio.
Yeye na Mzamiru walikuwa hawana nafasi kubwa za kikosi cha Simba, lakini alipokuja mwalimu mwingine amempa nafasi. Ukiangalia Yanga siku za karibuni hapa, Baka huko nyuma alikuwa hatumiki. Kwa hiyo wakati mwingine mbinu za mwalimu ndio zinapelekea kuweza kuchagua aina ya wachezaji ambao anaohitaji. Kwa hiyo ukiangalia katika msimu uliokwenda kumalizika, Marumo Gallants system ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa haifiti moja kwa moja kwa Skudu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana kasi, sio mtu ambaye anapenda kukaa kwenye eneo moja. Lakini ukiangalia kwa namna ambayo Yanga wamekuwa wakicheza, ndio ambayo inapenda kushambulia mashambulizi ya moja kwa moja, wanapenda kutumia mawinga. Moja ya sifa ya Yanga ni siku zote ni kuwa na mawinga wenye kasi, na mara nyingi wamekuwa hawana kasi nyingi au hawana umiliki wa mpira mkubwa, isipokuwa kwa siku za karibuni hapa baada ya kuja Nabi ndio tumeona mabadiliko. Kwa nafikiri kwa kile ambacho Yanga wanacho, matumizi yao, nafasi za pembeni na uwezo wake Skudu ambao yuko nao, ninaamini atakwenda kufanya kitu na kwenda kuwa chaguo sahihi kama endapo kama watakwenda kumchukua na kuwa sehemu yao ya kikosi.
Bana, ni Dominic Salamba huyo, tunazungumza ki sports zaidi, lakini kubwa nzima nakwambia hizi ni tetesi za Skudu kutoka Marumo Gallants kuhusishwa na klabu ya Young Africans. Sisi tunazichakata hapa na kuzizungumza vizuri kweli kweli, ikitokea tunukuliwe vizuri kwamba hatusemi moja kwa moja kwa sababu sio Skudu wala Young Africa ambayo wamethibitisha hizi taarifa, na sisi baada ya kuzipata tunajaribu kuzizungumza. Ikitokea akatua, mchango wake utakuwa vipi, atasaidia nini Young Africans, na mwisho wa siku tutarajie nini kutoka kwake? Ndicho kitu ambacho tunakizungumza wakati huu. Tumezungumza mengi kweli kweli na Dominic Salamba, lakini sasa tunaangalia pia yale ambayo kwangu mimi nadhani kama ni madhaifu, na Salamba yeye kwa sababu ni mchambuzi anajaribu kuyaweka sawa. Dominic Salamba, tutazame pia umri wa Skudu ni miaka takriban 33 hivi. Yes, kitu kama hiko. Umri huu ni sahihi kweli ataendana na kasi ya wananchi ambao wanahitaji kila kombe ambalo wanashiriki?
Nafikiri umri ni kitu kimoja, lakini kuna kitu kinaitwa fitness level yako ikoje, ambayo inapatikana kwenye uwanja wa mazoezi. Kuna wachezaji wengi ambao wana umri mdogo lakini bado wameshindwa kuthibitisha ubora wao waliokuwa nao.
Ndio.
Lakini pia wachezaji wengine wana umri mkubwa na tumeweza kuona kile ambacho wanakifanya wakiwa kwenye pitch. Utakuwa ni shahidi mtu kama John Bocco ukimwangalia age yake alivyokaa Simba, bado akiingia unaona mtu kama Saido ukimwangalia ambacho anakifanya unaweza ukaona, au akina Bangalo tunaozungumzia wote wachezaji ambao wana kidogo umri umesogea, wakina Juma Shabani. Kwa hiyo kubwa ni namna gani unaweza ukatunza kile ambacho unacho, ile kasi yako, ukawa na nidhamu ya mazoezi, lakini pia kuweza kulinda kiwango. Miaka 33 unaweza ukamsajili na akaweza kupatia kitu katika msimu mmoja au misimu miwili. Kwa hiyo unakuta hata sajili zinakuwa zinaangalia, kuna wakati unamchukua mtu miaka miwili, kuna wakati unasikia mtu amechukuliwa miaka 4, miaka 5, kutokana na mahitaji yako ambayo uko nao. Sasa hizi program ya Yanga ukiangalia kama vile wanatamani kuvuka hatua hii ya awali waingie kwenye robo finali. Kwa namna kwenye makundi ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa namna yote wanatafuta watu ambao wana experience, watu ambao wanaweza wakawavusha kwenye hatua ya kwanza na hatua ya pili kuwapeleka kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa na hizo plani za muda mfupi ili tu kuweza kufikia malengo yako na kuanza kujitafuta baada ya kuwa umeingia kwenye hizo stage. Kwa binafsi naona kwamba ana nafasi ya kuweza kufanya kitu katika klabu ya Yanga endapo kama atakuwa ni kweli kuweza kumchukua.
Bana, tetesi hizi zilianza tu baada ya picha moja kusambaa katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii baada ya kuonekana Skudu akiwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, na ndipo hapo mambo yakaanza kuzuka kweli kweli, na mimi nimeamua kuja kuzichukua na kuzileta moja kwa moja kwa Dominic Salamba ili tuweze kuzizungumza. Ikitokea Skudu akajiunga na Young Africans tutarajie nini? Umepata kusikia mengi na ya kiufundi zaidi. Mimi naitwa Nicholas John. Tunatamatisha pia na Dominic Salamba hapa kwa Skudu. Bwana Salamba, kwa kutamatisha kwa haraka haraka bwana, nataka tutazame ikitokea wamejiunga. Tumezungumza mengi, umri umesema sio tatizo, tumezungumza kukosa nafasi kwenye timu yake ya Marumo pia sio tatizo, lakini tumezungumza mipango ya timu na labda falsafa ya timu ndio wao wanahitaji mchezaji aina gani na wanamtumiaje, wao wanajua wenyewe. Moja kwa moja sasa, wewe unampa big yes au big no kama Yanga kweli watahitaji saini yake na wakifanikisha kumsajili?
Mimi kama Dominic ukiniuliza, nafikiri kama nitoe kwenye asilimia, naweza nikasema 30% za yes na 70% za no. Kwa upande wangu mimi nikiangalia kile ambacho Yanga wanakihitaji, nikiangalia aina ya usajili ambao unafanyika na timu nyingine, lakini nikiangalia pia aina ya mashindano ambayo wanakwenda kucheza, na mbaya zaidi katika msimu huu kutakuwa hakuna nafasi ile ya playoff, pengine unaingia kwenye kombe la shirikisho, kwamba ukiingia ukishindwa umeshindwa.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa si jambo vema na zuri, sio tu kwa maslahi ya Yanga, lakini kwa Tanzania pia. Mtu ambaye ameingia fainali ya msimu uliopita aweze kutolewa kwenye hatua za awali inakuwa sio kitu ambacho kizuri, na itakuwa kama vile walibahatisha na haikuwa kile ambacho walikuwa wana uwezo nacho.
Hatua za awali, yes. Ndio.
Kwa hiyo wenyewe wangetamani waweze kuvuka hii hatua ya za mwanzo waingie kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa aina ya ligi ya mabingwa jinsi ilivyo, na nikimwangalia Skudu na kile ambacho anakifanya, nafikiri kwa upande wangu mimi kama Dominic Salamba sio chaguo sahihi sana. Kuna wachezaji wengi ambao wana uwezo na wana energy kubwa kuliko yeye ambao Yanga pengine wanaweza kwenda kuwataka, na inawezekana pengine engineer alikuwa ni miongoni mwa watu ambao unajua ukiwa unatafuta mchezaji lazima uwe na machaguo mengi kabla hujafika kwenye maamuzi, na vinaangalia vitu vingi, unaangalia ubora wa mchezaji, unaangalia historia yake, lakini pia unaangalia na price yake sokoni.
Ndio. Ndio.
Kwa yote yanakuwa yazingatiwa, na lazima uwe na plani A, B na C, kwamba plani A ni mtu fulani, nikishindwa hapa nitaingia hapa, nikishindwa basi hata naangukia hapa.
Ndio.
Kwa pengine hii picha ilivyoonekana yalikuwa ni miongoni mwa yale machaguo matatu au manne ambayo Yanga walikuwa wanatazamia, na wote lazima uweze kukutana nao na kuweza kuzungumza mazungumzo ya awali kwamba una nia ya kuweza kuwa naye endapo kama mambo yatakwenda sawa ndivyo. Kwa hiyo binafsi nafikiri kama ukiniambia mimi naweza kutoa 30% za kuweza kumkubali kwenye klabu ya Yanga kuliko 70% za kuweza kumkataa.
Ndio. Hayo ni mawazo na mchango wake Dominic Salamba juu ya tetesi hizo za Skudu kuhusishwa na klabu ya Young Africans. Wakati wote ulikuwa nami naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nilikuwa na Dominic Salamba kwenye 1 na 2. Nyuma ya kamera ni Brian James. Lakini nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana, inapatikana Pwani uko Kibaha, kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Mpeleke mwanao akapata elimu bora kweli kweli, na si bora elimu. Lakini taarifa njema kwa watoto ambao wanamaliza darasa la 7. Bwana, huduma ya Preform 1 inapatikana hapo kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Kwa miezi hiyo miwili mtoto wako atalipia shilingi 300,000 tu za Kitanzania, lakini pia atafundishwa lugha ya Kichina pamoja na music bure kabisa. Viwanja vya mazoezi pia vinapatikana katika shule hiyo ya Sullivan Provost. Mpeleke mwanao akafurahie maisha. Masomo ni furaha pia. Mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.